Chama cha ACT Wazalendo kimesema kuwa kitawapeleka katika vyombo vya sheria wale wote walioghushi kitambulisho cha Mzanzibari mkazi kwa mgombea wao kwa madai ya kuwa watu hao wamefanya kosa la kisheria na kulitia doa taifa. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama hicho Juma Duni Haji wakati akifungua mkutano wa kampeni wa uchaguzi mdogo wa kuwania mjumbe wa Baraza la Wawakilishi katika jimbo la Mtambwe na kueleza kuwa tayari wamemwandikia barua mkurugenzi wa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi Zani ID ili awaeleze ni nani wahusika wa tukio hilo na kuongeza kuwa chama cha ACT Wazalendo hakitaacha jambo hilo lipite bila kuchukuliwa hatua.
Na kwa taarifa yenu, Babu Dandashi kwambieni, tayari barua zimeshafika. Tumeshamwandikia mkurugenzi wa vitambulisho atuambie. Lazima wachukuliwe hatua za kisheria na wapewe adabu inayostahiki.
Kwa upande wa kumpigia kampeni mgombea wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni Dr. Mohamed Ali Suleiman, aliwataka wananchi wa jimbo la Mtambwe kumpigia kura mgombea huyo ambaye kabeba bendera ya chama hicho katika uchaguzi huo.
Sasa watu wa Mtambwe nakwambieni, mimi sina cha kupoteza, nyinyi hamna cha kupoteza, lakini mtafanya kosa kubwa kama tutamsaliti marehemu ambaye ananisikia hivi sasa kaburini kwake. Mtafanya kosa kubwa kama jimbo hili mutalichezea linyang'anywe. Mimi namwambia Babu Dandashi, na mie nitakuja, na mie nitakuja nione kwamba CCM kweli wanaweza kuchukua jimbo hili kwa nguvu.
Kwa upande wake, katibu wa habari na uenezi chama hicho Salim Bimani aliwataka wananchi wa Mtambwe kumchagua Dr. Suleiman na kuwanyima uungwaji mkono Chama cha Mapinduzi ili iwe rahisi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwa chama hicho tawala kuondoka madarakani.
Sasa watu wa Mtambwe, tarehe 28 mfanye maamuzi ya kuonesha Oktoba hawa CCM wapoteze deposit kwa kila jimbo. Muko tayari? Muko tayari? Tutaifanya kazi kwa pamoja.
Makamu mwenyekiti ngome ya vijana Khadija Anwari aliwataka kina mama wa jimbo hilo kujitokeza kwa wingi Oktoba 28 ili kumchagua kwa kura nyingi mgombea wa chama hicho.
Na kuombeni vijana wa jimbo la Mtambwe, na kuombeni kina mama wa jimbo la Mtambwe, mushirikiane kwa kumpa kura nyingi siku ya tarehe 28 mgombea wetu Mohamed, ili aweze kwenda kushirikiana na wenzake watatu kunako Baraza la Wawakilishi kuweza kutekeleza yale yote ambayo kwamba anatarajia kutuletea na chama chetu kilichokuwa watu waungwana kuweza kutuletea. Sawa? Tutampa kura hatumpi? Mikono juu.
Naye mgombea wa chama hicho Dr. Mohamed Ali Suleiman amewataka wananchi kumpigia kura ili akawatetee ikiwa ni pamoja na kupiga chapuo swala la maendeleo. Aidha, Dr. Mohamed amesema kuwa serikali ya CCM imeshindwa kupeleka maendeleo kama vile umeme na maji katika jimbo hilo na kuwafanya wakazi wa eneo hilo kuwa duni ikiwa ni pamoja na kukosa ajira.
Mpaka leo kufikia leo 2023 katika jimbo hili la Mtambwe vipo vijiji havijawahi kuona umeme. Wapo ambao walivunjiwa nyumba yao au nyumba zao, pengine ni shilingi milioni, kipindi hicho milioni 5, lakini value for money, thamani ya pesa, je, saa hivi ni kiasi gani? Unakuja kumpa mtu milioni 3 ataweza kujenga nyumba? Wengine wamefikia hadi kuwaambia serikali, nivunjieni nyumba hii mkanijengee kama hii pale. Lakini nani ataenda kuyazungumza haya katika baraza la wawakilishi? Lazima tupeleke mtu mbele ambaye anaweza kujenga hoja, na mtu huyo ni mimi hapa. Niwatake vijana wenzangu, akina mama, wazee, niwaombe sana siku ya tarehe 28 mufike mapema, na Babu Juma ameshasema usipate shida katika karatasi ya kupiga kura. Mtu wa kwanza kabisa mwenye upaa tayari ni mimi. Naombeni kura zenu zote, kura za ndio inshallah. Asante sana.
Akihitimisha, Dr. Mohamed ameongeza kuwa Ni lazima wananchi wachague mtu madhubuti ambaye atakuwa na uwezo wa kujenga hoja, ikiwemo suala la ulipaji wa kodi ambalo lijapatiwa majibu kwa muda mrefu, jambo ambalo litachangia katika kuleta mabadiliko katika jimbo hilo la Mtambwe.